أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. صدق الله العلي العظيم. سورة الأنبياء الآية رقم 90. Katika kikao chetu hiki tunaomba tujibu swali lifuatalo. Je, kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika mkusanyiko wa maulidi, tendo hili ni haram au tendo hili linajuzu? Kwa ibara nyingine nzuri, je, kumsifu Mtume katika hadra za maulidi au kumsifu Mtume kwa hali yoyote, tendo hilo linajuzu au halijuzu? Linaruhusiwa na sheria au haliruhusiwi na sheria? Hili ni swali ambalo tutalijibu katika dakika hizi chache. Lakini kabla ya kulijibu, naomba nitoe utangulizi ufuatao. Maulid au mikusanyiko ambayo anasifiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama iliyotawanyika duniani kote, mikusanyiko hii hakuna Muislamu aliyeitilia shaka ya kwamba ni halali au si halali, inajuzu au haijuzu. Waislamu, hakuna mtu aliyetilia shaka mikusanyiko ya kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama huku kwetu. Watu wa kwanza waliokuja kututia shaka na kututia wasiwasi, je, mikusanyiko ya kumsifu Mtume, mikusanyiko hii inajuzu au haijuzu? Ni Azumratul Wahabiyya, ni kundi la mawahabi au gurupu la mawahabi. Gurupu hili ambalo naamini ya kwamba ndani ya nyoyo zao wana chuki na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na kundi hili lina bughdha na Mtume Muhammad, lina uadui na mawalii wa Mungu. Ndiyo kundi pekee lililokuja likatia tashkik, likatutia shaka kwamba mkusanyiko wowote wa kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mkusanyiko huo ni bid'a na mkusanyiko huo ni haramu. Naomba ninakili fatwa ya aliyekuwa mmoja kati ya viongozi wa mawahabi duniani kipindi hicho, aliyekuwa ni rais wa gurupu la Ansaru Sunnati Almuhammadiya. Bwana huyu Amekitia hashia, amekitia hawashi kitabu kinachoitwa Al-Fathul Majid cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi, muasisi wa gurupu la Mawahabi, ukurasa wa 154. Katika hashia yake amesema maneno yafuatayo: Adh-dhikrayatu allati mala'at albiladu bismi alawliya hiya naw'un min alibadati lahum wa ta'dhimuhum. Adh-dhikrayatu allati mala'at albilad bismi alawliya hiya naw'un min alibadati lahum wa ta'dhimuhum. Muhammad Hamid Faqi, raisi huyu wa gurupu la Ansaru Sunnati Almuhammadiya, kwenye hashia ya Al-Fathul Majid anasema hivi: mikusanyiko, kumbukumbu zinazofanywa duniani kwa malengo ya kumtukuza mtume, kwa malengo ya kuwatukuza mawalii wa Mungu, kwa ibara nyingine nzuri, kwa malengo ya kuwasifu mawalii na mitume, kumbukumbu hizi ni ibada na ni aina fulani ya shirki. Nauun min alibada, ni aina ya ibada na ni aina ya kuwaadhimisha. Lakini katika jambo la kusikitika, naomba ninakili maneno aliyoyasema Ayatullahi al-Udhma Ash-Sheikh Jaafar Subhani hafidhahullah kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Wahabiyya fil Mizan, ukurasa wa 197. Anasema wakati anakiandika kitabu hiki na ananakili fatwa ya Muhammad Hamid, kiongozi wa Mawahabi, anasema ilitoka fatwa ya shekhe wa Kiwahabi wakati huo Mufti Ibn Baz, akimuita King Faisal, mfalme Faisal Amirul Mu'minin. Yeye ametoa fatwa ya uharamu wa maulidi, lakini hapo hapo akamuita nani? Akamuita mfalme Faisal kwa jina la Amirul Mu'minin, King Faisal wa Almamlakatu Alarabiyatu Saudia. Amemuita nani? Amemuita Amirul Mu'minin, jambo ambalo mwenyewe mfalme Faisal alilipinga, hakulikubali kuitwa Amirul Mu'minin. Sasa fatwa ya Ibn Baz inasema kumwadhimisha mtume ni nau'un min al-ibada, ni haram kumwadhimisha mtume, lakini hapo hapo kumuita mfalme Faisal ni Amirul Mu'minin, hiyo sio kumwadhimisha. Kwa hivyo wanaoharamisha maulidi, wanaokataza maulidi ambao ni gurupu la Kiwahabi, wameanguka kwenye shubha, wametatizika. Wametatizika wapi? Wamehesabu mkusanyiko wa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba mkusanyiko ule ni ibada. Kwa ibara nyingine nzuri, mawahabi wanaamini tendo la kumwadhimisha mtu, kumuheshimu mtu, kumtanguliza mtu nauun min alibada. Hawa hawajaitambua ibada. Kumuheshimu mtu, kumwenzi mtu, kumtukuza mtu si ibada. Ibada ni nini? Kwa sababu siko kwenye darsa hiyo, naomba nitaje tu haraka haraka. Ibada ni nini? Al-ibada, Sheikh Jaafar Subhani anatafsiria ibada kwenye kitabu chake cha Al-Wahabiyat fil Mizan ukurasa wa 232. Anasemaje? Anasema al-ibada khudu'un amama man na'tabiruhu aliha. Al-ibada khudu'un amama man na'tabiruhu ilahan au masdaran lil a'mali ilahiyya. Takarika injira simba. Al-ibada, ibada ni nini? Ni khudu'un, Ni unyenyekevu mbele za yule ambaye tunaitabiri, tunaona, tunaitakidi kwamba ni Mungu. Kwa ibara nyingine nzuri, ibada ni unyenyekevu anaofanyiwa Mungu, au masdaran lil a'mali ilahiyya. Kwa ibara nyingine nzuri nyepesi tu, ibada ni unyenyekevu, ni heshima za kupita kiasi ambazo anafanyiwa nani? Anafanyiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaponyanyuka kumnyanyukia mwanawazuoni haliitwi ibada. Tunapokamata mkono wa baba tukaubusu, kitendo hicho hakiitwi ibada. Tunapomnyanyukia shekhe akiingia, tendo hilo haliitwi ibada. Kwa hiyo si kila aina ya heshima na unyenyekevu ni ibada, la. Khudu'un khas liman na'tabiruhu ilahan. Sasa kama hiyo ndiyo ibada, nasema hivi, kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam haliingii kwenye sehemu ya ibada. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu amewasifu mitume na amemsifu mwenyewe Sayyiduna Muhammad. Kwa hivyo tunapokusanyika sisi tukamsifu mtume, tumeifuata Qur'ani, kwa sababu Qur'ani nayo inamsifu nani? Inamsifu mtume. Naomba tusome kwa pamoja Suratul Anbiya aya ya 90. Angalia Mwenyezi Mungu anavyosema, fastajabna lah wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Haitaki salawatu hiyo. Mungu ndani ya Qur'ani anasema tukamuitikia sisi Zakaria alipotuomba na kutunyenyekea, wa wahabna lahu Yahya, na tukampa zawadi mtoto mwema anayeitwa Yahya, na tukamtengenezea mke wake, alikuwa mtu mzima hawezi kukamata mimba, Bibi Sara akaweza kukamata ujauzito, wa aslahna lahu zauja. Angalia virozo na maajabu. Mungu anamsifu nani? Mungu anawasifu watu, anamsifu Zakaria, anamsifu Yahya na mkewe. Anasemaje? Innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika wao walikuwa ni watu wanaofanya haraka kuyaendea mambo ya kheri. Wakiona mambo ya kheri hawachelewi. Lakini si hivyo tu, Zakaria na familia yake yaduunana raghaban wa rahaba, walikuwa wakituomba sisi raghaban fi thawab, kwa kutarajia thawabu, wa rahaban yani rahabatan min aliqab, na kwa kuogopa adhabu. Wakanu lana khashiin, na walikuwa wakitunyenyekea. Mwenyezi Mungu Subhana anamsifu nani? Anamsifu Zakaria, anamsifu Yahya, anamsifu na mke wa Zakaria ndani ya Qur'ani tukufu. Wanapokusanyika Waislamu wakamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wawe watatu, wawe wanne, wawe watano, iwe hadhara kubwa, awe peke yake, Muislamu huyo amefuata nini? Ameifuata Qur'ani inayowasifu mitume wengine. Kwa hivyo wanaofanya hadhara za Maulid wakamsifu Sayyiduna Muhammad wamefuata Qur'ani na wala hawajaleta jambo jipya wala jambo la maajabu. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Ilikuwa ni kipindi cha kujibu swali, je, kumsifu mtume Katika hafalati au katika mahali popote au maulidi, ni tendo linafaa au halifai? Inshallah tutaendelea muda mwingine kuzidi kulijibu swali hilo hilo. Darasa hizi zitakuwa endelevu, zitafikia kama darasa 20 hivi, kila darasa ikichukua dakika 10 kwa ajili ya kuwazindua Waislamu kwamba waendelee kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika gurupu la watu wanaomswalia Mtume Muhammad. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu na taufiki tukithirishe vikao vya kumswalia Mtume Muhammad. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka za Mtume, sisi dua zetu hazikubaliwi kwa sababu ya maasiya na madhambi tuliyokuwa nayo, lakini ya Rasulullah tunakuweka mbele, utuondolee matatizo yote tuliyokuwa nayo, utuondolee mabalaa.